If there has ever been a community that is self-motivated and driven, then it is the Murang'a community. The people here are not just farmers, but are farmers who farm with a goal in mind, and they do it so collectively and so united that the county has for long been fondly referred to as the home of cooperatives. Despite their remarkable efforts in aggregation, these ever so enterprising farmers of Murang'a still faced production and marketing challenges that impacted profitability of the county's favorite value chains. These production challenges almost always killed the zeal and tenacity of these industrious people. Cooperatives would register low numbers, and at their expense, middlemen, otherwise also known as brokers, thrived.
Kukawa na watu wanaitwa middlemen, sana sana tunawajua brokers. Ndio walikuwa wanakuja wananunua parachichi kutoka kwetu, lakini wakulima wawili watatu wanne watano hivi wakaangalia, wakaona hawa watu wanatajirika na wanakuja wananunua hiyo matunda kwa bei rahisi sana, wananunua kwa 50 cents ama shilingi moja, lakini baada ya season moja unaona kijana ako na gari kubwa sana, ako na pickup yake. Sasa watu wakaanza kuulizana, kwani iko na pesa ngapi?
Eventually though, help arrived in the name of National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project, NARIGP. A nationwide project designed to assist communities in 21 counties achieve agricultural productivity and profitability. NARIGP landed in this county, one among the 21, in 2018.
Ndipo tukasikia mradi wa World Bank ikakuja kwetu, walikuja mashinani wakatuambia, mkiwa hivyo mtasaidika zaidi kupitia kwa serikali, kwa sababu serikali ina pesa imetoka kwa World Bank, na hii pesa ya World Bank imepewa tu 21 county, lakini nyinyi watu wa Murang'a mko na bahati. Tumekuja tumeona Murang'a ni mother ya cooperatives kuanzia mwanzo. Kwa hivyo Murang'a mkiwa hivi na mko na parachichi mtasaidika.
In deliberate efforts towards supporting the development of 4 community-selected value chains in this county: dairy, bananas, avocado, and local chicken. The NARIGP project took towards supporting the strengthening of the already existing cooperative structures in the county. This was done under the project's component 2 that is meant to support the strengthening of producer organizations. Since these cooperatives already existed and were facing almost the same challenges in their respective value chains, efforts were made then through NARIGP to assist the cooperatives come together to form respective unions.
Ndipo sasa tukaambiwa cooperatives zikiwa ndogo zikishikana pamoja haziitwi tena cooperatives, hizo zinafanya umbrella. Sasa ikawa union. Ndipo sasa tukakaa chini, alafu tukapata mafunzo kutoka kwa cooperative ile ilipitishwa kwetu na NARIGP. Kwa hivyo NARIGP ndio walisponsor hiyo, tukasomeshwa tukajua namna gani. Ndipo sasa tujuane. Unajua mtu wa Gatanga kujua mtu wa Mathioya iko ngumu, wakatuleta pamoja ndipo tujuane, tukajuana, alafu from there ndipo tukawa na management.
One of the unions is the Murang'a Avocado Farmers Cooperative Union Limited. The union was formed by the federation of 11 avocado primary cooperatives drawn from all the avocado producing areas of Murang'a County.
Sasa zile PU zilikuwako ama zile primary cooperative zilikuwako hazingeweza kuwa umbrella. Sasa lazima zingeshikana zote ndio ziwe na nguvu, na tukaona hiyo itatusaidia tuwe na bargaining power. Chini ya huo mradi wakatusaidia kufanya mobilization, wakatupatia pesa ya kufanya mobilization. Sasa ndipo tulianza kufanya mobilization na tukafanya hizo cooperative. Wakati zilikuwa peke yake, tulikuwa na 6 cooperatives ile zilianza mwanzoni, lakini tuka expand. Wakati huu tuko na 11 active cooperatives, zile ziko na members wengi zaidi, lakini wakati huo tulikuwa na karibu 3,000, 3,600 and something 60.
Lakini tukasema tu safari ya kilomita 100 inaanza tu na step moja. Sasa tukapewa hizo pesa, tumefanya hiyo mobilization, tukaungana hizo cooperative 11.
With the coming together of the cooperatives, they started selling together as a union in 2020. This saw the price of avocados increase from the initial price of 60 shillings per kg to 100 shillings per kg. With the deduction from the sales of the fruits and members' registration, the union was able to purchase a 2-acre piece of land in Kandara sub-county and have already drilled a borehole on the farm, which they intend to construct an avocado pack house in future to enhance market access, targeting the small exporters and the international market.
Na ndipo sasa tumepiga hatua, ndipo tuweze kuaccommodate hao watu, na ndipo tupate ile pesa exporter anapata huko. Tumekaa chini tukajadiliana na tumenunua shamba. Union iko na shamba ya 2 acres, na ndipo wanatarajia kujenga pack house. Na pack house ndio tunagojea tusaidiwe na NARIGP, ndipo tukihifadhiwa tujenge. Kwa hivyo shamba tunaye, na tumepiga hatua ingine kubwa, tumedrill maji, tuko na borehole kubwa na imetoa maji, tuko naye. Kwa hivyo tunaona wakati wa kusafisha parachichi yetu, kufanya packing kwa hygiene, maji lazima itakikane.
Also, as a result of the implementation of Integrated Pest and Pollination Management, IPPM practices, the pest count has significantly reduced with remarkable reduction of fruit drop due to the pests.
From there tukaona ile matunda mengi ilikuwa inaharibiwa na wadudu, hatukukuwa na hiyo elimu. Sasa ndipo tukaletewa wataalamu, tukasomeshwa, na ndipo tukaona kuna traps. Na juu sisi ni watu tunajua habari ya afya, hatukukuwa tunataka kupiga chemicals. Sasa tuletewa wataalamu wale tu, hatutakuwa tunapiga dawa ama chemicals kwa miti yetu, tutakuwa tunatumia mitego ile inashika tu wadudu. Na wakati tulipewa hiyo pesa, tukapewa around 4 million na NARIGP. Ile tukaenda tukapewa mitego, ile mitego aina nne zile zinatumika kwa wakulima wetu. Na since wakati tulipewa hizo mitego, matunda ime increase, hata ikafanya bei iende juu. Ikienda juu, exporters nao wameanza kututafuta. So there is a big competition. Wanakuja kwetu ndipo wapate nini? Wapate matunda.
From these unions, the ultimate beneficiaries are the farmers, and these too are being supported by NARIGP. In Murang'a, farmers engaged in the four prioritized value chains under common interest are selected, qualified, and funded through a community-driven process under the auspices of the Community-Driven Development Committees, CDDCs.
Jua habari ya CDDC, tulichaguliwa mwaka wa 2019 na tukapelekwa course huko Embu ili tuweze kujua vile tusomesha wakulima na vile tutakuwa tukiendesha kazi ya CDDC. Kwa maana ubaya kulikuwa wakati mbeleni kabla ya NARIGP, kulikuwa hata watu wengine walikuwa wanafanya hiyo kazi kutoka kwa Ministry of Agriculture. Walipokuwa wanakuja kwa CIG wanaambia wafanye hivi, watu walikuwa wanaona hiyo kazi ni ya agriculture. Tulipokuja sisi kama CDDC tulienda kwa CIG wenyewe, wengine sote sisi tuko na CIGs, tukawaonyesha hii kazi si ya CDD sasa wala si ya agriculture, hiyo kazi ni yenu. Ikiwa ni mali imekuja muitunze. CDDC tukienda kuongea na wakulima hatuambii tunafanya hii hii, tunauliza si mko group mnaweza kufanya nini? Wanatueleza, tunaongea na wao, tunawaambia, tunawadvise. Kama tukiona hiyo hawezi saidia, tunawaambia simjaribu hii. Tunawapea time, wanakaa wanasema ni kweli vile ulituambia tunaweza kufanya, alafu wana apply, tunawapatia funds.
A group in Gashanga village, the Naro Tissue Culture Self-Help Group, was one such beneficiary.
The Common Interest Group started with 15 members with the aim of growing tissue culture bananas, replacing the traditional bananas, to ultimately increase their market value. By the year 2015, the group started selling of tissue culture bananas, but the price was not constant due to lack of smooth production. By the year 2019, the group was introduced to NARIGP by the Sub-County Agricultural Office and the local CDDC members.
2012 wakati tulianza, mandizi haikuwa mzuri sana juu tulipata shida ya maji na tukapata shida ya manure. Ndio tukaandika proposal kwa county government itusaidie na mradi wa kuleta maji hapa ya ukulima, lakini proposal yetu haikufanikiwa. Tukaendelea tu hivyo na hiyo kazi ya mandizi, ingawa changamoto ilikuwa mandizi haikuwa inakuwa wakati wa jua. Tulikuwa tunangojea tu wakati wa mvua ndio tunavuna. Mwaka wa 2019 ndio tukakuwa introduced to NARIGP. Wakati tuli introduciwa na CDDC ya Ng'arari Award, tuliandika proposal. Mandizi ikichuniwa, tulikuwa na changamoto ya ripening. Saa ingine unapata ingine imekuwa inachukua muda mrefu. Kama ulikuwa na order, hiyo order inakupita hivyo. Sasa tukaandika proposal tukiitisha ripening chambers, zile manyumba masanduku ya kuweka mandizi ndio iive haraka na iive uniformly. Mwaka wa 2019 ndio tukapatiwa hizo ripening chambers. Tuliweza kupatiwa nyumba ile tunaweka hizo ripening chambers na tanki ya ku harvest maji ile tunatumia kuosha hizo mandizi. Na hiyo mradi ikaanza mwaka wa 2020 December, tukaletewa mwalimu kutoka agriculture akatufundisha vile hiyo mandizi inakuwa harvested na vile inawekwa kwa ripening chamber ndio iive.
The group members now enjoy an assured steady supply of ripe market-ready bananas, and with that, assured and steady incomes.
Tulishangaa sana kuona mandizi inaiva kwa siku tatu. Siku tatu za kwanza inakuwa ndani ya ripening chamber. Siku ya nne unaitoa, unaiweka mahali ndio ipate kupata ile rangi mzuri na ikue nyororo. Kutoka hapo tukaanza hiyo kazi ya kuweka mandizi siku tatu, baada ya siku tatu inaiva na tunapeleka kwa soko.
The Kaaga Chicken Farmers Group is comprised mostly of enterprising women who have taken the popular women enterprise, table banking, to another level. Instead of just collecting and lending each other money, the women decide to also venture in chicken rearing, albeit with some breed, feed, and production challenges. But that was until the NARIGP project arrived.
So after waiting for some time, that is 2019, the year 2019, that is the time we wrote our proposal. It went through. Then we were given some money by the NARIGP. That is 499,000. That money, it was kept under the CDDC, who were going to see that that money is used well. And along with that money, so that we can be seen whether we are committed, we were to contribute community. That is 76,000, of which we did. That time, we started constructing the building where to keep the chicks. At the CDDC, they brought the materials. That money we contributed, 76,000. That is the money we used to pay the laborers. The NARIGP funded us with 300 chicks, 1 month old chick.
The lovely thing about this project is that support is given to all ranges of value chain actors who then complement each other in ensuring maximum productivity. A good example is the situation where the Kaaga chicken farmers are now able to access the chicken feed from another group that was funded in that endeavor.
We usually buy food from another group which was funded by NARIGP called Jerusalem, since they were shown how to Make food formulation.
The group, Jerusalem Dairy Farmers Self-Help Group, was started with the objective of increasing their dairy milk production, introducing group membership saving culture, and earning income from sale of other livestock feed.
In 2019, the NARIGP came and we wrote a proposal to NARIGP, and NARIGP came up and assisted us with some of this project. On the project, we started, they bought us a mixer, and the Minister of Livestock also chipped in. They trained us on making these feeds, which is until today we are still with them because they always come to check whether we are doing the right thing. Now that problem we had earlier of our animals dying, our chickens dying because of wrong food and feed, so we decided now to come up with the whole project again, and it is now, it has reversed that problem we had that particular time.
The group was funded and has so far been able to sell over 5,000 bags of dairy meal, over 2,500 bags of chicken feed, and over 700 bags of sow and weaner meal.
Hizo food formulation ilisaidia mara mbili. Kwanza, wale wenye kikundi wanapata pesa baada ya kuwapatia wakulima wenzao chakula za mifugo, na wao pia wanapata nini? Wanapata pesa, wanafaidika mara mbili, kwa sababu mkulima mwenzake hawezi kwenda pahali kama Thika au wapi kununua chakula, ananunua hapo hapo, tena ananunua kiasi kile anataka. Nataka kilo 50, nataka kilo 10, lakini sasa ikiwa naenda kwenda kununua mbali unatumia tikiti. Sasa imefaidika sisi watu wa Ng'araria Ward.
Other profit we are getting, like now we are also buying the produce from the same farmers, so they as well as now also benefiting out of it. And they are getting even quality feeds at a price they can afford.
Line in line with the provision of funding to engage in their different ventures, NARIGP has also been capacity building the farmers' skills to engage in profitable ventures. Through the Farmer Field and Business School model, farmers are trained on good agricultural practices in their respective value chains and how best to track expenses and realize profits from their investments. Indeed, this is the path to self-sustainability.
So the FFF class, it has helped us. We were able to identify which type of breed is the best if you want to keep it in your home, because there were some small rooms whereby we kept different breeds, Kuroiler, Rainbow, Sasso, and every day the teacher came, we were taking measurements for those chicks. So I can say the FFS has helped us because there before we didn't know how to measure the length of a chick, the legs, even to identify how to make records of some things. The FFS class has also taught us about business.
Juu ya sustainability tumesema tukileta matunda ikichukuliwa na union tutakuwa tunakata shilingi 1 kwa kila kg, ndipo union iendelee na iwe sustained. Alafu 50 cents tutarudisha kwa PO, ndipo unajua wao wako na mambo yao na ndio wanatuangalilia the members na wako na ofisi zao. Tunarudisha 50 cents huko, 50 cents inaretainiwa na union juu ya sustainability ya project.
Currently, farmers are not just members of cooperatives, but are enterprising farmers involved in thriving cooperatives that are guaranteeing not just markets, but eventually astounding benefits and bonuses. Truly, for Murang'a County and its residents, this beautiful home of the cooperatives, the future looks rich.
NARIGP ni mradi mzuri sana, umetujali, umetuletea Project mzuri. Ile pesa walitupatia sio pesa ya loan, it's a grant. Kwa hivyo sisi tulipewa pesa tujisaidie na tusaidie the surrounding communities. Kwa hivyo mimi ningeshukuru sana hii mradi ya NARIGP na pamoja na serikali yetu ya Kenya na World Bank ambao wamesaidia kuleta hii mradi hapa.